Soma kwa malengo wanayoyajua wao, kisha wakawa hawatoi faida zao ambazo Mungu amewaambia wazitoe kwa watu, watalaaniwa na Mwenyezi Mungu na watalaaniwa na wenye kuwalaani. Basi alimun amilun biilmi, mjuzi atakayeitumia ilmu yake. Wajahilun la yastakbiru an yataallam, mtu wa pili ni mjinga ambaye si jeuri wa kutaka kusoma, sio jeuri wa kuitafuta hiyo elimu kwa huyo mwanachuoni. Wa ghaniyun la yabkhalu bimalihi, mtu wa tatu ni yule mwenye uwezo ambaye si bakhili na kile alichompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa nne, faqirun la yabi'u akhiratahu bidunya, ni fukara ambaye hauzi akhira yake kwa sababu ya kutaka dunia. Hawa watu wanne, maisha ni kama meza iliyotulia katika miguu yake. Bila ya hivyo huwezi kuitumia. Kama ni kiti huwezi kukikalia, kama ni mambo hayawezi, unakuwa hauwezi tena kuitwa Uislamu uliokamilika. Sasa idha lam ya'mal al-alimu bi'ilmihi istakbara al-jahilu an yata'allam, kama mwanachuoni atakuwa na kiburi, atakuwa na kibri kuitoa ilmu yake, istakbara aljahilu an yataallama, na mjinga naye huwa na kiburi cha kwenda kusoma. Ina maana kwamba mmoja asipotekeleza jukumu lake hupelekea mwingine naye asitekeleze jukumu lake. Idha lam ya'mal al'amilu bi'ilmihi istakbara aljahilu an yata'allam, usipoifanyia kazi ilmu wewe ulioisoma, yule ambaye hakusoma naye ukaa nyumbani kwake akasema mimi sikusoma lakini ninaishi, hakuna maana yoyote, mnaenda mnarudi, mbona mimi angalia hali yangu na sikusoma. Basi na kibri akawa nacho. Wa idha bakhila alghaniyu bimalihi baa alfaqiru akhiratahu bidunya, naye tajiri akiwa bakhili na mali yake, fukara naye huuza akhira yake kwa sababu ya kutaka dunia. Tajiri anapokuwa naye hakusimamia majukumu yake ipaswavyo, yule fukara ambaye hana kitu husema potelea mbali, huyo Mungu tutakwenda kujuana huko huko, lakini na mimi hapa duniani nifanye mpaka nihakikishe kitu fulani nimekikamata katika maisha yangu. Haya ni madkhali ya kuingia katika mada ambayo leo tunapenda tuizungumze katika dhuhuri ya leo. As'alullah ta'ala kama jama'ana fi hadha almasjid an yajma'ana ma'a sayyidina Muhammadin fil janna. Watukufu wa Islam, maisha yetu kila mmoja wetu amezungukwa na mambo matatu. Haya mambo matatu ni muhimu sana, na bila ya kuyachunguza vizuri matatu haya ndipo hukosekana mwelekeo wa mwanadamu na kukosa radhi za Mwenyezi Mungu, na likakosekana lile lengo ambalo aliletewa hapa duniani. Kila mmoja anafahamu kwamba mtu akienda India kwa sababu ya maradhi, akishuka ndege tu atakwenda hospitali, kwa sababu ndilo lilompeleka India. Hawezi kwenda kwenye viwanja vya hockey au cricket akaenda akashuhudia mechi zinavyoendelea, kwa sababu si hilo lilompeleka. Ukienda Dubai kwa sababu ya biashara, ukishuka tu utakwenda madukani au kwenye factory mbalimbali, kwa sababu lilokupeleka ni biashara. Huwezi kwenda katika sehemu za starehe na anasa, kwa sababu si lengo hilo. Ukienda Ujerumani kwa sababu ya siaha au kwa sababu ya kitu chochote kilichokupeleka, utafuata kilichokupeleka once ukishuka tu katika ndege yako. Lakini cha ajabu, watu wamekuja duniani kufanya ibada, ibada hawafanyi. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kama umekuja katika dunia kufanya ibada, mbona huabudu? Unafanya mambo mengine. Kwa nini umekuja duniani kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, lakini once uliposhuka tu kutoka katika tumbo la mamako umefuata mambo mengine? Ni sawa sawa na yule aliyokwenda India Kwa ajili ya matibabu ya figo zake au maini au moyo wake. Akishuka huyo anakwenda kutizama namna ya filamu zinavyotengezwa, anasahau kama yeye mgonjwa, atakufa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi khalqihi shu'un, akatuwekea watu wenye kutukumbusha, ndo wale wanachuoni ambao wamebeba kazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mambo matatu haya yaliyotuzunguka. Jambo la kwanza ni wahi. Wahi ni kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Liaimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama baluhum fi haliki dhulumat. Mmoja katika wenye kusema anasema Waislamu katika mikono yao wana nuru mbili. Liaimanihim nuran, nuru mbili, dhikrun kitab wa sunnatun na hadithi za Bwana Mtume. Lakini cha kushangaza, fama baluhum fi haliki dhulumati, kama wana nuru mbili mbona wanaishi katika kiza? Wewe una tochi mbili lakini bado sioni. Watu watakushangaa. Nuru mbili tunazo, kitabu na sunna za Bwana Mtume, lakini tunaishi katika kiza bado, hatuoni mbele, hatuna mustakbal mwema. Lakini kwa sababu hatujui haya mambo matatu namna gani yametuzunguka na vipi tujipange kwa ajili ya kuendesha maisha yetu kwa kutizama vitatu hivi. Alwahyu, kitabu wa sunna. Hicho ni kitu cha kwanza, kiko juu ya vichwa vyetu. Kulia kwetu kuna kitu kinaitwa nafsi. Nafsi hicho ni kitu cha pili ambacho kutengenekewa kwake utatizama wahi unavyoamrisha na unavyokuelekeza ili uitengeze hiyo nafsi, kwa sababu nafsi ni moja katika viumbe sugu. Kikiharibika, kikiwa na matamanio, kinamzamisha mwanadamu. Tunaambiwa katika wafanyao machafu, ni kitu gani kinachowapeleka pa? Ni nafsi zao. Nafsi ni mbaya zaidi, inapokuchukua wewe ikakupeleka haikuachii. Alafu ni kama mfano wa glasi, kama haikujaa kitu glasi itajaa upepo. Wa nafsuka in lam tushghilha bilhaqqi shaghalatka bilbatil, na nafsi kama hukuishughulisha na haki itakushughulisha na batil. Na wengi wao hawazishughulikii nafsi zao, nafsi zao zinawashughulikia wao. Wao ndio watumwa wa nafsi zao, badala ya nafsi kuwa mtumwa wa huyu mtu awe anaipeleka. Maana wewe unatakiwa ukamate hatamu na zimamu, iwe nafsi unaikokota, twende huku, twende huku, usiingie hapa, ingia hapa. Lakini nafsi hivi tunavyoishi katika dunia ndiyo inayotukokota sisi, ingia hapa, hapa usiingie, inatupeleka inavyotaka. Lakini kama utaikontroli wewe nafsi kwa kutumia wahi, kitabu na sunna, hapo ndo mwanzo wa kuongoka. Allah anasemaje? Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Mungu ameshakuachia uwezo uko kwako na tuzo amekupa, itengeze hiyo nafsi mwenyewe, ifanye unavyotaka, utakavyoipeleka itakwenda, kwa sababu wewe ndo sayyid, wewe ndo wali, wewe ndo zaim, wewe ndo kiongozi wake. Kwa hiyo hatamu ya huyo farasi anayoitwa nafsi umekamata wewe. Sharriq wa in shi'ta gharrib, ukipenda nenda mashariki, ukipenda nenda magharibi, lakini hatamu umekamata mwenyewe, unamuongoza wewe farasi huyo. Lakini wengi wataongoza mahala sipo. Sikiliza hizi aya zinazokuja. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fa idha ja'at at-tammatul kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizat al-jahimu liman yara fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa Piga mstari chini ya kilma wanaha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almawa. Hapa kuna watu aina mbili. Fa idha jaat at-tamma, at-tammatu al-kubra yawm al-qiyama, yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Siku kubwa hiyo ambayo mama atakutana na mwanawe, ombea mwanangu nisaidie. Mtoto atamkimbia mamake, baba atamkimbia mwanawe, kila mmoja atajitizama mwenyewe. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Siku hiyo basi Allah anasemaje? Fa amma man tagha, yule aliyechupa mipaka, wa athara alhayata ad-dunya, akachagua maisha ya dunia, fa innal jahima hiya almawa, mashukio yake ni katika moto wa jahannam. Hapa ni kwa sababu wahi haukutizamwa. Kama wahi haukutizamwa, nafsi ikaachwa kama mbuzi asiokuwa na mchunga. Sasa kama hivi viwili viliachiwa, kitu cha tatu sasa ndio chenye kutawala maisha yako. Kitu cha tatu kinaitwa mada. Mada maana yake ni chakula, ni kinywaji, ni mavazi, ni nyumba, ni starehe. Kila ambacho tunaishi kimefungamana nasi katika mambo hayo ndio kinaitwa mada. Maakulin wa mashrabin wa maskanin wa malbasin wa markabin wa halumma jarra. Hivi ndio vinaitwaje? Mada, materials. Inapokuwa nafsi haikupata ilham, maelekezo sahihi kutoka kwa wahi, nafsi inakuwa mutamarrida. Fa idha kanat mutamarridatan tahawalat fil mawadda, inakwenda katika material. Mtu anaibuka anaitwa materialist, rajulun maddi la yuhimuhu fi hadhihi dunya siwa al-akl wash-shurb wash-shahawat, yaishu liyakul wa yakul liyaish. Na hivi ndivyo wengi katika walimwengu wanavyoishi. Na ikishakuwa hali yako ni hiyo, huwa ndo kunatokea maradhi yasiyo na dawa. Mmoja katika maradhi makubwa ulamau nafsi walioyaona yanatokamana na mtu kuwa materialisti au madi ni maradhul iktiab, kumahanika. Kumahanika ni maradhi mabaya ambayo hupelekea wengi kujidhuru kwa kujinyonga, kwa kujitupa kwenye rosha, kwa kujipiga risasi, kwa kujichoma kisu, kwa kujiachia. Maana wanasema full kujiachia na ndo full kuangamia. Na hapo ulipokuwa umekosa mwelekeo katika vitu vinavyoitwa wahyi na sunna, Qur'ani na sunna, nafsi ikaachika, full kujiachia katika mawada, ukawa materialisti, ukapata maradhi ya stress na kumahanika. Na maradhi haya ukichunguza katika nchi za Kiislamu hayapo, isipokuwa wale Waislamu ambao hawakupa umuhimu wahyi, isipokuwa utaona huko Ulaya na Marekani, kwa sababu maradhi mengi hayo yanawapata watu wasiomjua Mungu. Hawezi kuishi bila ya hela, hawezi kuishi bila ya starehe, hawezi kuishi bila ya kuiridhisha nafsi yake kile inachotaka, na linalomkuta lolote huwa anajiuliza swali kubwa, why me? Lakini Muislamu anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mambo mengi hupata relief kwa sababu yastamiddu quwwatahu min alwahyi alkitabi wassunna. Mambo mengi Muislamu anaponywa nayo kwa sababu ana kila sababu na silaha ya kukielekea kitu ambacho Mungu amemjalia kuingia nacho pale, na Mtume amefundisha kila kitu. Ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair in asabahu sarraun shakara wa kana khairan la wa in asabahu darraun sabara fa kana khairan la. Muislamu kila kitu chake ni khairi. Likija la kufurahisha kwake ni khairi, likija la kuhuzunisha kwake ni kheri. Lakini sivyo aliyekuwa si Muislamu. Likija la kufurahisha anasema mimi ndo hero, mimi ndo nina akili, hamniwezi. Likija baya kwake sema ninaonewa, kwa nini? Pamoja na pesa nilizokuwa nazo, mbona niko katika wadhi huu? Mbona naishi hivi? Sipaswi kuwa hapa, napaswa kuwa pale. Lakini kwa sababu wamekosa mwelekeo kutokea mwanzo wa.